Mapema asubuhi,
Hiyo ndio advice naweza kupea huyu mama.
alfajiri mapema,
Martha Koome, tafuta Chebukati mahali yako, mpe sumu.
akufe asubuhi.
Hakuna mtu anaweza tamani kitu ya mtu kama bado unatembea. Ya mwisho, about mambo ya Citizen hii. Bwana Ruto anacheza na Wakenya. Kusema tu kweli. Ruto anacheza na Wakenya. Huyu jamaa leo hii niliona breaking news lunchtime ati kila kibanda hapa Kenya, wewe ni mama mboga, end month utalipa 3,000. Utatoa wapi? Mama mboga atatoa 3,000 wapi? Kama mtu anaweza kaa na sukuma wiki kutoka jioni, asubuhi mpaka jioni, ameuza tu 100. Alafu unamwambia huyu mama atoe 3,000.
Atoe
Hata anaenda kuuza mwili yake ndio hapa atoe 3,000.
huyo ni mchawi,
Na hata hiyo mwili yake, sisi wanaume saa hii hatuna pesa, tutoi. Wataenda wapi? Juu kwanza wako wengi, unataka ya bure na uende. Saa hii ni kukula na uende, hutaki kurepeat tena. Nataka kumwambia Ruto hivi, Wakenya wamechoka. Tumechoka. Hata kama wewe uko hapo hujachoka, utasema kitu songa songa anaongea vibaya. Mimi nimechoka na Ruto. Huyu jamaa nimechoka naye kabisa. Kama mimi secondary nilisoma bure. Kucheza ball. Sasa Ruto amesema hata kama unacheza ball lazima mama yako alipe. Kama wewe ule mama yako alikuwa anakata kuni anapeleka shule, lazima alipe. Uza kuni, change kwa pesa, peleka kwa serikali. Walimu wa sasa tulikuwa naenda kwa barabara kusema tu kweli. I'm sorry mwalimu yangu Mr. Ganda. Hii kitu imekuja kwa nyumba yako bye. Kama unajua wewe ni mwalimu hujawahi nunua gari, kwa hii serikali ya Ruto hakuna gari sasa, hakuna.
haupati hata baiskeli
Na Ruto pia amesema diet itakuwa moja. Kama ni githeri, Kenya mzima githeri. Ni ngumu zaidi ya walimu. Masaa tulienda kwa maandamano, walimu wachache ndio walikuwa wanatokanga. This same round walimu ndio watakuwa mbele. Ruto anasema hakuna kupeleka maragwe shule. Hakuna kupeleka kulipa polepole hakuna. Kusema tu kweli, wewe utamanage. Mwambie mwalimu mtoto yako ukiona ameanza kutoa ndevu aingie kwa welding.
ama
Sikudanganyi. Juu utakufa mapema uache kama anahangaika. Gachagua pia anakungoja pale juu. Alisema akimaliza tu hivi mjengo. Sasa mama ako mjengo, baba ako mjengo, anti ako mjengo, nani atasaidia mwenzake? Kila mtu amebeba mawe.
1 hour.
Wakenya, mimi hata nashangaa na Wakenya. Ukiangalia vile tunakaa. Mkenya ndio mtu ako na tabia mbaya, anaacha simu na anakuni hapa. Mtu tunapigania kusema tu kweli. Mpaka sikwenda. Alafu ya mwisho ni Kalonzo. Kalonzo hatutakutafuta kama msichana. Wewe kitu gani uko nayo wengine maana? Wewe nyamaza hapo.
Ai wewe unaongea Wakamba mbaya.
Umekula. Wewe nyamaza.
Ai Wakamba hapana wewe.
Nyamaza bwana, nyamaza.
Sisi si Wakamba ni wabaya. Wakamba ni watu wazuri, lakini ende umwambie Kalonzo, we kuja kidogo.
Lazima tuongoze. Eh.
Kuja kidogo tu msai. Kuja alafu nimalize, kuja.
Eh.
Mimi sijui Kikamba.
Asante sana.
Na mimi nakuomba hivi.
Eh.
Mwambie Kalonzo kwa Kikamba atoke nje.
Eh.
Mwambie.
We Kalonzo, kala kibila ane mwa, kana makita.
Alafu tena mwambie wananchi wako na hope kwa Kikamba.
Eh. We ni kuyati, mwa bukenga, ikala kibila.
Sasa ya mwisho mwambie Kalonzo hivi. Sisi Wajaluo si wabaya, lakini tunataka mtu ako na courage.
We, saluti kicho kutumia naye. Mekalile.
Sawa, asanteni sana Mkamba.
Asante sana. Eh.
Songa songa songa.